Habari zenu jamani, kwema? Sometime huwa nakaa najiuliza hivi, sometime huwaga mnafikiria kuhusu mashabiki? Mnafikiria mashabiki maybe yanapotokea mambo ambayo hayaeleweki kwenye klabu, mnafikiria tunaumia kiasi gani? Kwa mfano hata maamuzi aliyoyafanya leo Haji, alichokiandika leo hivi, alitufikiria sisi kwamba tuna mechi tarehe 25, kwamba tuna mechi ngumu, tunapaswa kujiweka kwenye mechi na sio kututoa mchezoni kiasi hiki. Ushauri wangu kwa Haji, kama kulikuwa na jambo lolote au lilikuwa gumu limemshinda, angevumilia basi tukamaliza hii game ya tarehe 25, then akaja na hiyo habari. Lakini sasa hivi ni kututoa mchezoni, tuna game ngumu, tuna game ya muhimu sana. Mwisho wa siku naandika hii hapa, zimebaki siku chache kuelekea game. Kwa kweli upande wangu mimi naona kama vile hajatutendea haki. Huenda ana haki zake za msingi za kufanya hivyo, lakini angetuvumilia tukamaliza hii game, angetuvumilia asitutoe mchezoni. Tunajua yeye ni binadamu, uvumilivu umemshinda au kwa kweli ameumia, lakini nafikiri uso wakati wa kugombana, uso wakati wa kurudishana nyuma, huu ni wakati wa kwenda mbele. Niwaombe viongozi wetu. Haji Manara amefanya kazi kubwa sana Simba. Katika mafanikio ya Simba mpaka hapa ilipo Simba, yapo mafanikio aliyoyasababisha Haji, naye Haji huwezi kumtoa katika mafanikio yetu. Kwa hiyo mimi ninachoomba, kama kuna tatizo lolote, basi tunaomba mlirekebishe kabla ya hii siku ya leo na siku ya kesho iweze kuisha, kwa sababu mashabiki wengi wanampenda Haji Manara, mashabiki wengi wanamsupport Haji, mashabiki wengi wameupenda mpira, watu wengi kwa kupitia kwa sababu ya huyu jamaa. Kwa hiyo ninachoomba mimi, msituumize, mtufikirieni na sisi mashabiki, sisi wanachama, kwamba mnatuweka katika hali gani sasa hivi kwa ghafla ghafla hivi. Tunaomba mjitafakari katika hili hapa. Tunahitaji kwamba timu yetu iwe mfano. Tumeshatoka katika zile timu ambazo kunakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Hebu turudi kwenye mstari, msituumize, msitutoe kwenye mchezo. Kama kuna tatizo kubwa, hakuna tatizo ambalo haliwezi kurekebishika. Mimi na imani kwamba matatizo yote yanaweza kurekebishika na chochote kinaweza kurekebishika, mkakaa chini mkayamaliza, mkamaliza tofauti zenu. Tunahitaji Simba yetu iende mbele. Tunahitaji Simba yetu iwe na mafanikio. Tunahitaji Simba yetu ya amani. Hatutaki Simba ya migogoro. Hatutaki migogoro ndani ya timu yetu. Kwa hiyo tunaomba jamani, na tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu sisi mashabiki. Sisi mashabiki tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu. Kama kuna tofauti hizi mzimalize. Tuna game ngumu, mmetuacha tumepigwa na butwa, mmetuacha tunaumia, mmetuacha na majonzi wana Simba wenzenu. Tunaomba viongozi wetu na Haji pia mlifikirie hili na muweze kulimaliza hili. Hatupendi kuona migogoro, hatupendi kuona matatizo. Kama kuna kitu kaeni mezani muweze kulimaliza. Wana Simba tunahitaji furaha. Simba nguvu moja.